Nataka pia nikuregeshe ni tupate taarifa hapo awali ambapo Suzan Wanjiru anatafuta msaada wa kifedha ili aweze kufanyia upasuaji wa jicho. Wanjiru aligunduliwa kuwa na tatizo hilo la jicho na kushauriwa kwenda katika matibabu katika taasisi ya macho ya Cincinnati nchini Marekani. Anahitaji takriban shilingi milioni 5 kufanya upasuaji huo.
Chanzo cha matatizo ya sehemu ya macho inayojulikana kama retina ni umri, jeraha au mwangaza mwingi. Hali hiyo husababisha matatizo ya kuona na hatimaye upofu. Juhudi za Suzan Wanjiru za kutafuta matibabu katika taasisi tofauti za kimatibabu hazijafaulu. Tatizo hilo la kuona la Suzan limesababisha changamoto tele, ikiwemo kutoweza kuwahudumia ipasavyo wateja mahala pake pa kazi.
Sina uwezo wa kuona kikamilifu, huwa ninaona tu ni kama moshi moshi iko mbele yangu, na jambo hilo limenitatiza na limefanya sina uwezo wa kufanya kazi yangu. Wakati mambo mengi lazima nisaidiwe.
Anakuanga na hard time sana juu haonangi, na alikuwa anasaidia watu juu kazi yake ilikuwa ya kusaidia watu.
Mumewe pia alimwacha na amelagaiwa na watu wanaodai wanaweza kumsaidia.
Nikawa ninasumbuka peke yangu. Hapo ndio hata kazi yangu ya ofisi nikaanza kuathiriwa.
Upasuaji huo wa stem cell unakisiwa kugharimu takriban shilingi milioni 5, fedha ambazo Suzan hana.
So ndio maana na wahisi Wakenya wenzangu waweze kunichangia angalau ili niweze kuregesha uwezo wangu wa kuona tena, niendelee kuwa na manufaa kwa wananchi na kwa serikali ya Kenya.
Hata kazi yake kujifanyia pia ni ngumu. Ka tunaweza pata tu watu wa kumsaidia ndo arudi kwa kazi yake.
Sasa wametoa wito kwa hisani kujitokeza na kumsaidia. Unaweza kutuma mchango wako kupitia kwa nambari ya M-Pesa 0717406363, jina Suzan Mwangi, au akaunti nambari 519601016183413 2 kwenye benki ya Equity kwa jina Suzan Mwangi.